Mimi naweza kuambiwa jahil, mjinga, hajui, hajasoma, naridhia majina yote hayo, lakini napenda ninukuu fatawa za maulama ili lijulikane ni swala ambalo kwamba limejadiliwa na maulama. Katika Majmuu al-Fatawa wa Maqalat Mutanawia cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, mujallad wa 15 safha ya 79, lilikuja swali: je, miandamo ya mwezi inatofautiana? Na je, kuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha? Yani je, Ramadhani twafaa kufuata miandamo ya mbalimbali, yani kila mmoja afuate kwao, lakini Adha lazima tufuate hujaji? Swali hili ameulizwa nani? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi. Rudi katika Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawia safha ya 15 ama safha ya 79 mujallad wa 15. Sheikh anasema fa dhahir annahu la farqa baina Ramadhana wal Adha, asema dhahir, wazi iliyoko katika sharia ni kuwa hakuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha, fima a'lamuhu min ash-shar', kutokana na kile ninachokijua mimi kutokana na sheria. Amekataa kabisa Sheikh Abdul Aziz bin Baz kutofautisha kati ya Ramadhani na Adha katika kuangalia mwezi. Asema zote zaangaliwa nini? Zinaangaliwa mwezi. Twende kwa wapili, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa mujallad wa 20, Sheikh anaulizwa idha ikhtalafa yawm Arafa natijatan liikhtilafi almanatiqi, ikitofautiana siku ya Arafa kwa kutofautiana sehemu za mbalimbali, fi matali'i alhilali, katika miandamo ya mwezi, fahal nasumu, je tufunge, tabaa ru'yati albaladi allati nahnu fiha, kwa kufuata mji ambao kwamba tuko ndani yake, am nasumu tabaa ru'yati alharamain, ama tufuate ru'ya na muandamo wa Haramain, tufuate Makka. Shekhe anajibu Majmuu al-Fatawa mujallad wa 20, anasema hadha yubna ala ikhtilafi ahli al-ilm, ili linajengewa kwa ikhtilafu ya ahli al-ilm, hal al-hilal wahid fi dunya kulliha am huwa yakhtalifu bi ikhtilafi al-matali'. Asema hili linajengewa na maneno ya ahli al-ilm walipozungumzia mwezi, je ni mmoja popote utakapoonekana ufuatwe, ama unatofautiana kwa kutofautiana matali'. Wasawabu, na usawa, maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, wasawabu, na usawa, annahu yakhtalifu biikhtilafi al-matali', ni kuwa inatofautiana kwa kutofautiana miandamo. Famathalan, kwa mfano, akatoa na mfano, sikize vizuri mfano. Idha kana alhilalu qad ru'iya bimakka, ikiwa mwezi umeonekana katika mji wa Makka, wa kana hadha al-yawm, na ikawa hiyo siku huwa al-yawmu at-tasi', ni siku ya tisa. Umeonekana wapi? Makka. Wamefika siku ya ngapi? Ya tisa, ambapo kwamba ni siku ya Arafa kwao na ndio siku ya wukufu, eh? Asema fa innahu wa kana hadha al-yawm huwa al-yawm at-tasi', asema wa ru'ya fi baladin akhar, na ukaonekana mwezi katika mji mwingine mbali na Makka, eh? Kabla Makkata biyawm, kabla ya Makka kwa siku. Kuna sehemu wameona kabla ya Makka kwa siku moja, wametangulia katika kuona. Ina maana siku ya tisa ya Makka kwao itakuwa ni siku ya ngapi? Ya 10, wametangulia. Asema wakana yaumu arafata indahum al-yawm al-ashir, na ikawa siku ya Arafa kwao ni siku ya 10, yani siku ya Arafa ya Makka ambayo ni tisa, kwao ni siku ya ngapi? Ya 10. Sikiza hukumu kwa uzuri anatoa Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawm, haifai kwa wao kufunga siku hiyo. Ni tisa Makka, watu wako katika nini? Ibada ya Arafat kule, lakini kwao ni ngapi? 10. Anasema haifai kwao kufunga siku hiyo. Kwa nini? Asema liannahu yaumu Eid, kwa sababu ni siku ya Eid kwa wao, madamu ni siku ya 10, hata kama Makka ni tisa. Asema wakadhalika, na vile vile lau qudira, lau itakadiriwa annahu taakharat ru'ya, kinyume sasa, kule wameona kabla ya Makka, sasa wameona baada ya Makka, kama ilivyokuwa hali kwetu. Lau taakharat ru'ya, wamechelewa watu katika kuona. Makka wameona mwanzo, kisha wao wakaona siku inayofuatia. Wa kana al-yawmu at-tasi' fi Makka huwa athamin indahum, asema ikawa siku ya tisa Makka kwa wao ni siku ya ngapi? Ya nane. Asema fa innahum Hakika wao yasumuna yauma tasii indahum, watafunga siku ya tisa kwao, sio ya Makka, watafunga siku ya tisa kwao, almuwafiq liyaumi alashiri fi Makka, ambayo kwamba inaafikiana na siku ya 10 ya Makka. Makka wako 10, lakini wao wako ngapi? Tisa. Watafunga lini? Watafunga tisa yao hata kama Makka ni 10. Asema hadha huwa alqaulu rajih, hii ndio kauli ambayo kwamba yenye nguvu. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh.